Nimemwona Juliana hapa naye alikuwa anahangaika hapa. Turekebishe hili jambo hili. Ndugu zangu wana Shiwinga, kwanza na mimi nichukue nafasi hii kuwapa pole nyinyi nyote kwa kuondokewa na mpendwa wetu Lusekelo ambaye alifanya mambo makubwa sana katika kata yetu hii ya Shiwinga. Kazi ya Mungu haina makosa. Leo hii tumekuja kumnadi ndugu yetu Mzumbwe, mchungaji, mtu mpole. Na waomba sana kwa heshima na unyenyekevu, kwa kazi ile ile ya 2000 na ile ya mwaka jana ya mwezi wa 10 tarehe 9, tarehe 10 ile 29 Oktoba, mliofanya kazi ya kumtiki yule marehemu wetu aliondoka. Kwa heshima hiyo hiyo mliomchagua mbunge wetu Onesimo Mkondya, kwa heshima ile ile mliomchagua rais wetu kipenzi chetu cha Watanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa heshima hiyo hiyo nawaomba sana kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, nyinyi watu wetu wa Shiwinga, kesho asubuhi saa 2 kamili muwe mmekaa kwenye vituo vyenu vya kupiga kura. Katibu anasema saa 1. Saa 1 ni ya kujiandaa, lakini saa 2 ndio ya kwenda kutiki pale ndani. Mwende mkapige kura kwa ajili ya maendeleo ya Shiwinga. Msiache hata kiporo hata kimoja. Mzumbwe, wewe ni mchungaji. Nataka nikupe neno moja la Biblia. Najua wewe ni msomaji mzuri. Hili nalo limekuja hapa hapa. Usome Ezra 10 ile kifungu kidogo kile cha 4, nalo linasema hivi: inuka, maana shughuli hii inakuhusu wewe. Maana shughuli hii inakuhusu wewe, na sisi tu pamoja na wewe. Uwe na moyo mkuu, inuka ukaitende hiyo kazi. Tuko wote hapa kwa shughuli hii ya Mzumbwe. Sisi tumekuja kumunga mkono. Ndugu zangu wana Shiwinga, asiwepo mtu akosa. Tunajua kuna wengine ni wagonjwa wako majumbani, lakini wako na vichinjio vile vya kupigia kura. Hao tuwai asubuhi mapema tukawabebe na wao wapige kura, watumie haki yao ya msingi ya kumchagua ndugu yao Mzumbwe, ili kama kutakuwa na swali Mzumbwe amekosea mahala, wawe na jambo la kumuuliza kwamba we bwana we, mbona hujafanya vile ambavyo tulivyotaka? Baada ya maneno haya mafupi sana, kwa sababu ya muda, na kushukuru sana katibu wangu kwa muda mdogo. Asante.